Habari ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na tukio moja ambalo limetokea huko Miami katika kanisa la 433 Church likijaribu tukio ambalo limetokea wakijaribu kumteka Nabii EJ Newton ambaye ndio msimamizi wa kanisa la 433 Church, na taarifa inasomeka kuwa polisi waingilia ibada ya kanisa wakijaribu kumkamata mchungaji. Kulikuwa na hali isiyo ya kawaida ama sintofahamu katika kanisa moja nchini Marekani baada ya maafisa wa polisi kuvamia ibada ya moja kwa moja na kujaribu kumkamata mchungaji kufuatia ripoti kutoka kwa mke wake wa zamani. Nabii EJ Newton, kiongozi wa kanisa la 433 Church huko Miami, alikuwa akihubiri wakati ambapo maafisa wa polisi walisikika wakiwa nje wakimtaka kuzungumza naye. Mchungaji huyo aliyeonekana kushangazwa aliwaambia waumini wake waendelee kuomba na kisha akaondoka madhabahuni kwenda kukutana na polisi nje ya kanisa. Video hiyo ambayo unaitazama hapo mbele imemea mitandaoni, iliandikwa kwa maneno yaliyodokezwa kuwa EJ Newton alikuwa na matatizo ya mashtaka ya utekaji nyara. Polisi wasimamisha ibada ya kanisa wakijaribu kumkamata Nabii EJ Newton kwa mashtaka ya utekaji nyara, ilisomeka chapisho moja la IG. Na kama unavyoiona hapo video mbele inaonyesha namna gani ambavyo ibada ilikuwa inaendelea na mchungaji EJ Newton akiwa anaendelea na ibada, basi aliitwa na polisi na kutaka kukamatwa. Lakini pia inadaiwa kuwa nabii huyo alishindwa kuwafundisha ama kuwarudisha watoto wake baada ya kupewa nafasi ya kuwalea kwa muda, hali iliyosababisha mke wake wa zamani kutoa taarifa kwa mamlaka. Mchungaji huyo baadaye alieleza kuwa jaribio hilo la kumkamata ilihusiana na kesi ya malezi ya watoto kati yake na mke wake wa zamani aliyeripoti kuwa alikuwa akijaribu kutoroka nchini katikati ya mzozo wa ratiba ya malezi ya watoto. Na hicho ambacho kina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kila ambacho kinaendelea huko nchini Miami, ambapo tumetazama namna jinsi ambavyo kwa namna moja ama nyingine EJ Newton, mchungaji ambaye anasimamia kanisa la 433 Church, alivyosimamisha ibada na polisi wakitaka kumkamata, na yeye bana akasimamisha ibada na kuwataka wananchi waendelee kuomba, waendelee kufanya maombi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Na kama unavyoitazama video hapo mbele ni kwamba mchungaji aliendelea na ibada baada ya kuona sasa polisi wamemuita na kwamba wanahitaji kuongea naye, akasimamisha ibada na akawaamuru waumini waendelee kufanya maombi na maombi. Na kesi kama walivyosikia ni kwamba sababu ya kutaka kumnyaka mchungaji ilikuwa ni anadaiwa kuwa nabii huyo bwana alishindwa kuwarudisha watoto wake baada ya kupewa nafasi ya kuwalea kwa muda. Lakini hali ambayo ukiangalia ilisababisha na mke wake wa zamani kutoa taarifa kwa mamlaka husika ama kwa jeshi la polisi kuhusiana na yeye kutokana na namna jinsi ambavyo alikubaliana kwa ajili ya kuwalea watoto. Na hali halisi ndivyo inavyoendelea huko Miami. Na moja ya video ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mchungaji EJ Town, nabii wa kanisa la 433 Church huko Miami, na kama ambavyo umeshuhudia video hapo mbele. Na taarifa hii bwana, baada ya polisi kusimamishwa iliripotiwa na chapisho moja la IG, na kama unavyoona nasi tumeona tukuletee taarifa hii kuhusiana na kile ambacho kimepenyeza hasa kwenye mitandao ya kijamii. Jina langu ni Almanus Masenga, endelea kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii na kadhalika, na sisi tunakuletea zile ambazo zinakuwa zimepenyeza. Asante.